Nimintoki aaku etii osotua lintashepshep enkong'u. Entoning'oki amu etejo kirorie ole Nkirorep ening ole Ntinki. Mee enaang' ole Tito kirorie. Mee tenelo metaa maata taata toki anaa meeta olikae nara olenkai nikisej ele. Metii ewueji nikipuoita. Naa keiba Enkai nemikipuo amu pikintamayiana taata iyie Enkai papa, ore taisere miyiolo ajo amaa kuna kera nikinkunang pooki. Olosho lai maibung'ata, ayiolo ajo etii ilarikok enewueji netabawua ina toki naa keme kidolta etii entoki naa keji kipuo enda ang' amu edupa enda ang', mikipuo enda ang' amu medupa, kipuo olalang' ele. Mayiolo ajo kai iloito, amaa taisere tenemekure itii ilo orika naa kaewuo.
Asante Gogo, tutakupea nafasi baadaye kidogo. Wacha tuweze kuchukua nafasi hii za rambirambi alizo nazo iliyoko, na pia tutaweza kuwa na nafasi mzuri.
Isiolo, Gilbert Marai akiwa Nairobi, Graham Marai, Eric Mbatiany na Vincent Mbatiany. Eric akiwa Kajiado na Vincent akiwa Narok.
Michael Tito akamuona ili pia iweze kuwasilisha tawala kwa serikali ya nchi ya Kenya anayewasilisha, najua anawasilisha utawala wa nchi katika eneo letu. Karibu sana chifu wetu.
Basi familia ya Ole Tito, kanisa ambao iko karibu na sisi, ambao wanashiriki, jamii, majirani, poleni. Tunajua ejo Maasai sijasema yangu, nitakaribisha viongozi wachache sana sana wale nimesikia. Nimesikia tuko na mgeni ambao anawania kiti ya bunge, na niliona wengine waliona na kufikiria ni mama. So karibu bwana.
Yes. Chief, hii chief ni mchokozi sana. So, family ya Ole Tito, mandugu, mama mjane, pastors, washiriki wa kanisa wote na wasee mpaka Riga, niliona Riga. Naomba niseme pole, naomba niseme pole kwa dada yetu ambaye mzee ameenda kulala. Nasema pole kwa jamii yote, kwa jamii yote, sababu hii ni uchungu kwa wazazi, ni uchungu sababu watoto wale wamebaki hapa nasikia ni watatu, kulea ni ngumu, lakini naomba familia, wale wanaume wa hii boma, mpaka baba ya boma, mpaka mama ya boma ashikilie na watu wote wasaidiane. So kwa majina mimi naitwa Joanna Langat kutoka Ang'ata Barikoi. Jina ya biashara naitwa Kamilan. Nilikuwa najenga hii lami, nilikuwa tunajenga. Hata hii jamaa amelala, Chief, najua mimi ni contractor. Kuna wakati nilikuwa nimechukua huko Masai Mara, alifanya kazi. Nilikuwa nalima kiwanja ndege ingine huko mahali naitwa Olerai. Hata kuna jamaa ya kwenu hapa anaitwa Barasa, sijui Barasa Kilenye, ndio niko naye huko. So nilikuwa natembea hapa, hapa ni kwa mazishi, haistahili tuseme mambo ya siasa, lakini wacha Mungu asaidie familia ya marehemu. So nikikuja tu kidogo, mimi ni waniaji ya kiti cha bunge ya Kilgoris. Naomba hii kiti. Ninaomba hii kiti ya Kilgoris. Naomba kuwa mbunge yenu. Ninawaomba kwa heshima niwe mbunge yenu. Na ninawaomba wamama nikuwe mbunge yenu. Alafu naomba watu wa Riga mpaka mjane na naomba niwe mbunge yenu. Sababu mimi, wacha tuseme tu kidogo, angalau hii muda naona mheshimiwa kansala hapo. Mimi nikichukua hii kiti ya Transmara, na sio maajabu, na sio mbali na mbunge. Nikichukua hii kiti ya Transmara hii, nimetangaza hata kwa Ang'ata, hakuna mahali nitaanza kujali kuliko hapa. Sababu ninaomba kwa roho yangu ikiwezekana, hata nilitangaza kwa Ang'ata, Tuko na nominated MCA, lakini bwana chief, tarudisha hiyo kiti hapa. Nyinyi unaniona hivi hivi tu sahi, lakini nitarudisha hiyo kiti hapa. Sababu hapa ni kansala ni moja, watu wanajua kansala si MCA, anajua ni moja. Na tunaelewa hii shida mpaka Mogoro. Lakini lazima tang'ang'ana. Na Moitanik sitaki nidanganye, hii sio kiti ya kupatisha. Nitawapea kuwa chairman ya CDF. Yule anasikia chungu, yule anasikia nini, nitarudisha chief. Naambia hii watu nikitoka hapa, ile jamaa si mchezo. Ninawaomba tafadhali. Joel Tasur amenipigia simu hapa Kamilan, tufanye nini? Nikamwambia Tasur, wewe uko na 14,000. Mimi niko na 22,000. Nani asaidie mwingine? Eh? So hii sio, hii ni kuongea. Nitashughulikia hata washingishwa hapa. Hawa. Hii kazi yao ya miwa hii. Ah bana, si mzuri hiyo. Sio mzuri. Mtu analima shamba yako, anakaa miaka 5, shida ya watoto, familia. Ah bana, tutabadilisha. Yeye director atalimana na hii mzuri sana. Tutabadilisha. Mtu apate pesa yake kwa njia inayofaa. Hii maji ya hii mtoni tutaishughulikia. Ninaongea? Now take serious, eh? Take serious, eh? Usishuke. So chama ni UDA. Chama ni UDA. Alafu bwana Chief, lazima tutafute mahali tunaweka university, sio kupembelezana. Sio university tu watoto wanaenda mbali na tuko na mashamba. Tuko na APCO, tuko na murram, tuko na maji, tuko na miti inapasuliwa mbao, inafanyiwa roofing. Hii unajua ni shida ya management kidogo bwana Chief. Kidogo tu. So hiyo tutang'ang'ana. Hii hospitali hii, mimi hata nasema hii hospitali hii sio level ya Transmara. Nikiwa mbunge hapa Transmara iko na gold, iko na copper, iko na almasi, tuko na kahawa, tuko na hii mashini ya sukari, tuko na wanyama huko. Tumejengewa kiwanja kubwa ya ndege huko. So lazima hata saa hii director ameze dawa kwa hii mashini. 9.6% community work. Afanye kazi, sio kupembelezana. Asikie mzuri hiyo mzungu. Hiyo matinga nitatoa. Hiyo mcheke tu. Hiyo matinga nitatoa. Hiyo malori nitatoa. Na tutafanya juu chini wasee kama hawa aende benki achukue mkopo ya lori na matinga apeane huko. Utaenjoy Transmara kwa nini? Mashini, mtu analeta kutoka Pakistan matrekta ya kusombasomba vitu kwa nini? Tutaringia nchi yetu sababu ni yetu. Unasikia? Na usipokubali kutengenezea pesa watu yako, wewe ni mjinga maradufu. Wewe ni mjinga maradufu. Nikiingia kuongea, kiongozi akikuwa broker, nchi inaelekea kuharibika. So, nilikuwa nawaomba kura. Na siwapigii nyinyi kelele. Ah bana. Ile msichana ni shemeji yangu, ile mama. Shemeji. Wakilisho we. We, shemeji, hebu amuka kidogo. Ile mama ni ya kwetu. Anatoka area inaitwa Sokon. Na tulifurahi wakati alikuja kwetu. Na anafanya kazi hapa Kilgoris. So ukikanyaka Ang'ata, uliza Kamilan. Munga. Wapi Munga? We MCA, msimama. Munga nakuonya hapa. Tumikia hii watu. Na mimi Munga nakuomba kabisa kwa heshima. Kuna shida ninaelewa, mambo ya bursaries ni kidogo vile unapata. Lakini naomba hata mheshimiwa mahali iko Konchella akuongezee, it's not 1.5 million, lazima uende 4.5 million. Sababu distance ni kubwa na community.